Rais William Ruto pamoja na Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa wameongoza mkutano wa pamoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC pamoja na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC katika ikulu ya Nairobi kufuatia vurugu zinazozidi kushuhudiwa Kongo. Sasa viongozi hao wamebaini kuwa harakati za kutafuta amani ya kudumu katika eneo la mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na taifa la Rwanda sasa zitaongozwa na Muungano wa Afrika na michakato ya amani ya Nairobi na Luanda sasa imeunganishwa na kuchukuliwa na Tume ya Umoja wa Afrika AUC.
And today marks a turning point that there is now one African-led process that brings on board all the other initiatives, Nairobi, Luanda, and any other initiative, into one coherent process on the situation in Eastern DRC. And that is the reason why we took the step as heads of state and government of EAC and SADC to present this matter to the Summit of the Africa Union in January this year, after the two processes, the Nairobi process and the Luanda process, achieved some results but were not sufficient to deal with the situation in Eastern DRC.
Mkutano huu na uliohudhuriwa pia na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta miongoni mwa wanajopo wengine wasaidizi wa mchakato wa amani eneo la Kongo Mashariki walitaka Tume Umoja wa Afrika kushirikiana na makubaliano ya amani ya Washington na Doha kuleta amani.
Call on the African Union Commission to convey all other ongoing initiatives and stakeholders to align to the African-led process. Convene a virtual extraordinary joint EAC and SADC summit within 7 days of today to communicate the outcomes of this meeting.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC Emmerson Mnangagwa akidokeza umuhimu wa taasisi zingine kama Umoja wa Mataifa katika kudumisha amani eneo hilo.
Collaboration and synergies with other institutions such as the United Nations and the African Union Commission will be key, given their vital role in facilitating the execution of our mandate.
Isaac Musyoka, Undugu TV.